Taifa ya Uchaguzi INEC imekanusha madai kuwa mfumo wake umeunganishwa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA au chama chochote cha siasa. INEC imeeleza kuwa mchakato wa uchaguzi unafanyika kwa njia za kawaida bila kutumia mtandao wowote wa kielektroniki na kwamba hakuna taasisi nyingine inayohusika moja kwa moja na zoezi hilo. Mkurugenzi wa uchaguzi Ramadhani Kailima amesema wapiga kura hutumia kadi maalum pekee na majina yao husomwa hadharani kabla ya kuruhusiwa kupiga kura. Aidha, vyama vya siasa pamoja na mawakala wao walikabidhiwa daftari la wapiga kura baada ya mchakato wa uboreshaji kukamilika. INEC imetoa wito kwa wananchi kupuuza taarifa za upotoshaji na kutafuta taarifa sahihi kutoka katika vyanzo rasmi vya tume hiyo. Tume imeendelea kusisitiza umuhimu wa utulivu na ufuatiliaji wa taarifa za uchaguzi zinazoelekea uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Oktoba 29, 2025. Endelea kuwa nasi kwa habari zaidi. Mimi ni Friday Mwangomare na hii ni MBUYUNI TV.